Bwana Dr. Mudi, tuko vizuri?
Niambie. Fresh, niambie.
Hongera na ushindi.
Asante, tutarajia ushindi huu na tutaka tupige wiki. Bahati nzuri zimeishia goli 6. Lengo lilikuwa ni kujipa mazoezi na kuona kile ambacho mwalimu amekifanya kule mazoezini Bunju kimekliki vichwani kwa wachezaji wetu kwa kiasi gani. Wao umeona wamejaribu kutumia nafasi vizuri, lakini Pa Omar Jobe kakosa nafasi mbili za wazi, ilikuwa afunge goli 3 leo au hat-trick. Mbali na hat-trick aliyofunga Sadio Kanouté ambaye alikuwa man of the match wa leo, akitembea kwa rate ya 10 kwa 10, kilomita 15.4 nyuma ya Hamisi Abdalla mwenye kilomita 14.4 kwa kukimbia ndani ya uwanja. Ukiona namna ambavyo Chasambi amecheza leo, very fantastic kwenye cover up, kwenye eneo lote la kushoto na kulia, alikuwa anafanya transition, namna ambavyo ile mikimbio ya pembeni kwenye flanks, kuingiza mashambulizi ndani, kutumia ile inner half space, very fantastic. Nimependa bwana mdogo huyu, kuna kitu azingatiwe na apewe muda na kitu sana, atafika mbali. Leo alikuwa anaweza kufunga hata goli 3, isipokuwa nafasi moja ameweza kutumia vizuri, mbili ameweza kukosa. Namna ambavyo amecheza Baba Karisari baada ya kuingia, very fantastic. Lakini kingine kiungo Hamisi Abdalla ameendelea kuonesha ni kiungo bora mzawa ambaye anaweza kupata nafasi kwenye timu kubwa kama Simba. Angalia namna ambavyo amecheza leo, very fantastic, kulinda ukuta wa mwisho kwenye eneo la sing sheet, namna ambavyo alikuwa good linker kwenye timu ya nyuma, timu ya mbele, namna ambavyo alikuwa anazuia mipira, maana yake interception, anapoka mipira, ball blocks kwenye eneo la katikati, very fantastic. Abdalla Hamisi leo kaupika ubonda sana, kapiga kazi kubwa sana, namna ambavyo kafanya accurate pass, accurate pass, nimependa. Lakini mtu mwingine ni Michael Fred Kouablan. Unaona ni mchezaji mzuri na anaweza kutumia nafasi, isipokuwa watu wanaocheza nao hawajui kucheza na Michael Kouablan. Kouablan anapenda akupe afu akae kwenye eneo la right position ya kupokea mpira kwa mara ya pili, second ball, ili aweze kuwin kuscore. Anakupa, anatanua kuja kwenye eneo la katikati, alafu wewe ambaye umetanua humrejei. Ina maana inakuwa ni off ball, off possession, unanielewa? Kwa hiyo binafsi leo kafunga goli zuri Michael, lakini amekosa nafasi tatu za wazi ambazo obvious angeweza kufunga hata hat-trick. Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tuseme forward zetu zote mbili mwalimu amezijaribu, zimezaa matunda, zimefunga. Lakini ukiangalia eneo la kiungo, Mzamiru amecheza vizuri, kuna work rate kubwa sana, lakini baba lao kiungo mnyumbulifu Sadio Kanouté. Jamaa amekuwa mtamu sana. Sadio Kanouté. Nyinyi mmemwangalia jamani Kanouté?
Ni baada ya kubadilishwa possession au mwalimu alikuwa hajui kumtumia leo?
Yes. Mwalimu alikuwa hajui kumtumia kwenye eneo. Kwa leo nampeka kwenye eneo la juu kama kiungo namba 10, kiungo mnyumbulifu. Very fantastic. Anacheza kwa kurelax. Akisogea kwenye mstari wa juu, akisha kwenye mstari wa katikati, akapita ile cycle arc eneo la katikati, anakuwa hatari sana Sadio Kanouté zaidi ya forward. Si mmeshagundua hicho kitu? Yaani Sadio Kanouté akitoka kwenye ile cycle arc katikati, akisogea kwenye eneo la juu, anakuwa hatari sana kuliko kawaida. Sadio Kanouté bonge moja mchezaji, mimi nimpe maua yangu. Na leo alikuwa ndo man of the match. Very fantastic. Mipira ya juu Haiti, anaruka na clear aerial balls, anacheza kwa kujiamini katika comfortability zone, na akiamua kucheza kwenye low block vizuri, anazuia vizuri. Akiamua kupanda juu anakuwa hatari. Sadio Kanouté nimpe maua yake. Kwa leo ilikuwa ni kutumia mechi hii kama mazoezi kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi ambao ndio kilio, mafikirio, maono yetu, mioyo yetu tumeweka hapo Jumamosi kwenda kumkanda Jwaneng Galaxy. Vita ya wanamsimbazi dhidi ya Botswana. Atake atafungwa, astake atafungwa. Na leo umeona tumeanza hamasa tangu asubuhi na kesho inaendelea kwenye vituo vya mwendokasi kuanzia gerezani kuelekea Kimara mpaka mwezi mwisho, kuambia wana Simba la mgambo limelia kuna jambo. Hupaswi mwana Simba kukaa au kulala nyumbani mechi ya Jumamosi. Fanya unaloweza uje Benjamin Mkapa kama huna dharura yoyote ya kuumwa, huna sababu ya kukaa nyumbani. Wewe ni mwana Simba kweli? Kama kweli wewe ni mwana Simba, kwa nini usije Benjamin Mkapa kuisupport Simba yako iweze kufanikiwa kwenda robo finali? Usubirie tu tufungwe uanze kutucheka. Unaona sasa unaona uanze kutukana viongozi na wachezaji. Njoo ujitoe, ukate tiketi uingie uwanjani ili tukifungwa wewe uwe na haki ya kulalamika, si ndio? Kwa sababu umetimiza wajibu wako.
Sasa Dokta, mmepata ushindi mnono wa mabao 6 dhidi ya TRA. Pamoja na hivyo, tumeona kikosi wachezaji wengi ni wale ambao mara nyingi huwa wapati nafasi ya kwanza, kwa maana rotation ilikuwa kubwa sana. Hii inatoa picha gani ama taswira gani kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Mwalimu Benchika ni muumini wa kuamini watu. Unaona hata mechi kubwa amekuwa akiwapa watu nafasi. Unaelewa? Kuna mechi anatoa mtu mpaka mbona amemuingiza huyu? Kumbe anataka kutrust imani. Kocha akijenga imani na wewe, na wewe utaweka jitihada za kutokutaka kumwangusha. Kwa hiyo automatically utajikuta unafanya vizuri. Mwalimu Benchika anapenda kuwapa watu vijana nafasi ili wacheze. Watu wote, wachezaji wote ambao tunao kwenye klabu yetu ya Simba, wote ni watumishi wa Simba, ni wafanyakazi wa Simba. Kwa hiyo wana haki sawa ya kucheza na wao wanajisikia faraja wakipata nafasi. Mtu kama Hamisi Abdalla leo unaona jinsi ameubonda. Kaubonda mwingi. Mtu kama Ladack Chasambi unaona?
Ni kijana ambaye amekuwa kwenye misingi sahihi ya soka. Angalia anachokudeliver. Mikimbio yake achoki. Direct football anakucheza, mpira wa slow anacheza, mpira wa kasi anacheza, mpira wa chenga nyingi anacheza, mpira wa pasi sana anacheza. Kwa sababu umri unafanyaje? Unamlipa. Kama mwalimu Benchika ampe nafasi tutamuona wapi? Leo kila mtu Chasambi anacheza vizuri kwa sababu kapewa nafasi. Kwa ni muumini wa kuamini. Ndio inavyotakiwa makocha waweze kuamini vijana hawa hatimaye waweze kutoa kile ambacho wanacho, na mwisho wa siku tuweze kuwa na timu nzuri ambayo haimtegemei mtu kwamba yeyote anaingia anaweza kutupa matokeo na tukashangilia.
Kuelekea mechi ya Jumamosi, vita ni kubwa kwa maana hamchezi na Jwaneng Galaxy peke yao, kwa sababu tumeona taarifa kwamba Wydad Casablanca pia wametuma mashushushu ambao wamekuja kuwachunguza. Hii kwenu inawapa pressure kiasi gani, lakini pia mnaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huu?
Sisi tunacheza na timu nyingi sana hapa. Tunacheza na Utopax, tunacheza na Jwaneng Galaxy, tunacheza na Morocco, timu kibao tunacheza kwa sababu tumeshawaambia, tumewapa tahadhari wao msiingize mkono wenu. Sisi atakaowakuta wasije kulalamikia familia zao. Unaelewa? Tumeshawaambia wakae pembeni, watu waachie shughuli yetu. Hii shughuli haiwahusu. Wewe kazi, wewe unashona kijera Kigoma hujaalikwa. Wewe ya nini? Ukinyuma ubwabwa uko shughulini, utamlalamikia nani? Watu waachie shughuli yetu, sisi tumalizane na huyu, tunamudu. Hakuna sehemu atapenya huyu kuchoropoka. Mandhari ameshafika Tanzania. Basi ujue atagongwa hapa na ataondoka kilio. Na siku hiyo tukiwafunga, tutawaimbia tumewafunga pamoja na washirika wao. Ni wao kina Wydad, kina Utopax Yanga na wengine washirika wapo watiatia figisu. Lakini Simba sio mgeni wa mashindano haya. Washashirikiana na RS Berkane mpaka kwa hapa hoteli tukafunga. Washirikiana na Kaizer Chiefs kala goli tatu hapa, ulimi mrefu hapa, kala tatu kama kasimama kwa Mkapa tukamfunga. Washashirikiana na Orlando Pirates mpaka jezi zao wakavaa tukawafunga. Washashirikiana na National Al Ahly, Benjamin Mkapa Club of Century tukampiga mara mbili hapa. Kwa hiyo ni kawaida yao, inawezekana pia mavyumbani kwao na nao ili tu kuwapa mbinu. Mwisho wa siku wanafungwa, wanaaibika wote. Alafu mwisho wa siku mgeni sasa, umeniingiza cha kike, unielekeza nifanye hivi na sasa nimefungwa, unaelewa? Kwa mwisho wa siku sisi tunashusha gharika siku ya Jumamosi. Mwana Simba, hii ni vita ya kisasi, yaishi paka iishe. Kila mwana Simba anayeweza kufanya chochote timu ikapata ushindi afanye. Iwe kusali sana, iwe kufunga suna, iwe kuja na filimbi, kuja na vuvuzela, fanya. Hii timu yako fanyaje? Wanachama wameshaanza kusafiri, watu wa Kigoma wameanza safari leo, tuombe dua. Wanatoka Mwanza na mabasi manne. Kuna watu wanatoka Kigoma, kuna watu wanatoka Morogoro, wengine wanatoka Arusha, Simba Budani, wanakuja, tuombe dua. Wanachama na mashabiki wa Simba ambao wanasafiri kuja kuiona timu yetu wafike salama na hatimaye watimize adhima ya kuiona timu yao inaingia robo finali ya CAF Champions League. Tukutane Jumamosi kwa Mkapa, sisi hao haishi mpaka ishe. Nothing can stop us kuqualify kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League.
Kuna hii hapa dokta. Tumeona hizi hamasa namna zinavyofanywa, maafisa habari ni kama wanatumia nguvu sana kuzigawa siku. Yanga watakuja na fulani day, Simba wanakuja na mgeni rasmi. Inavutia sana kwa mashabiki, tofauti na nyinyi ambao tumezoea kuona kila siku uwanjani. Mashabiki wetu bado hawapendi soka mpaka kufikia level ya inahitajika nguvu ya ziada zaidi kuwaleta uwanjani.
Hapana, ni mbwembwe tu. Sio hatupendi soka, isipokuwa ni mbwembwe za kufanya tension. Unajua kuna raha yake ya kufanya tension. Mji uchangamke. Unaona kwa mfano wewe tusingefanya hiyo hamasa, wewe ungekuwepo? Ungekuwepo? Tension, watu wauze wafanye biashara, unaelewa vizuri. Yes, na nyinyi waandishi habari mpate content, unaelewa vizuri. Yes, mambo yaende mjini. Sasa unafikiri kama Simba tufanye hamasa utapata ulaji ndugu yangu? Wewe umeajiriwa kwa sababu ya content kama hizi. Ndio maana yaani kuchangamsha. Unajua ndio kuna raha ya kuwepo kwa vilabu vikubwa duniani. Hata Barcelona wanafanyaga mambo kama haya. Unaelewa vizuri? Yaani kuwepo uwepo wa Simba na Yanga hizi amshaamsha nini, maana yake maisha yaendelee. Fikiria baada ya mechi ya kesho kutwa Jumamosi, hapa tutakuwa na mechi yote wiki mbili. Mji utanuna. Tutakuwa kila siku Dr. Mo tupige jambo. Mambo hayaendi kwa sababu mechi hamna. Si nzuri. Lakini mechi zikiwepo, mwamko, watu amshamsha kazi, na nyinyi mnapata kazi, mnapata ulaji, na hata mshahara wako unajisikia faraja ukiula, au sio? Ndio ni mbwembwe tu.
Bwana, shukrani.
Kila heri.